Hello, habari zenu? Tuko na Sheko TV today nyumbani kwa Lungi. Kuna birthday yake, kwa hiyo tumekuja, kuna mahojiano ya kibenteni wake. Watu wanasema kibenteni. Kwa hiyo kibenteni yuaitwa Saidi. Tunamhitaji Saidi. Mambo poa, mzima.
Niambie.
Fresh vipi?
Fresh tu.
Vipi today, unaonaje leo birthday?
Siku ya leo ndo kwanza shughuli yetu inaanza, lakini natumaini itakuwa poa zaidi kwa sababu kila mtu nikimcheki ameipania siku ya leo.
Okay, sasa na mahojiano na wewe kidogo kwa kitu fulani hivi amazing. Watu wanasema wote kibenteni, kibenteni wa Lungi, kibenteni. Nataka niseme hivi, kibenteni umempendea nini Lungi? Watu wanasema eti wao wanashangaa kwanza. Kwa hiyo nataka useme leo, ufunguke, watu wajue mapenzi hayana umri bwana.
Cha kwanza naweza nikasema Lungi ni mwanamke mzuri, nahitaji kwanza kwa kumsifia. Na mtu haijalishi ana umri mkubwa au mdogo, atahitaji kuwa naye. Sawa. Kwa hiyo mimi binafsi sio kibenteni. Kibenteni mimi ninavyoelewa, mimi kwa uelewa wangu mdogo, ni mtu ambaye hana kipato, anategemea kupewa na mwanamke. Lakini kama una umri mdogo na unaweza kujikizi mahitaji yako, na hata yule mtu uliyekuwa naye kukizi mahitaji yake, hawezi kuwa kibenteni. Kibenteni mtu aliyebweteka anasubiri aletewe. Kwa hiyo iko hivyo yani.
Okay, nashukuru sana, hongera. Kitu kingine, naomba leo kwanza uniambie leo umemwandalia zawadi gani mpenzi wako Lungi Mwaulanga?
Nimemwandalia zawadi nzuri sana na natumaini hiyo zawadi itakuwa kama surprise fulani hivi. Sitapenda kila mtu aifahamu kwa mapema hii, lakini baadaye watafahamu kitu gani kilichoandaliwa.
Okay, vizuri. Hapa ipo Saidi ambao mnamsema huyo kibenteni wa Lungi. Yupo hapa, kwa hiyo namhitaji Lungi mwenyewe naye aje aongee wakati wako pamoja hapa. Okay.
Niambie dada.
Ya, nahitaji umuite hapa Lungi mwenyewe muonekane, yani katika muonekano mzuri watu waone. Okay.
Mpenzi wangu popote ulipo na kuhitaji, Lungi Mwaulanga.
Jamani, oh nice, kapendeza. Oh baby, today birthday girl. Mambo Lungi?
Poa, vipi?
Mzima?
Mzima.
Okay, leo naona birthday yako leo. Sasa naomba umetuandalia nini leo?
Nimeandalia nyama choma, vinywaji, viko vitu vingi tu.
Okay, ila kuna kitu kimoja tu nataka nikuulize, na kwa wanaoangalia Sheko TV na watu wengine wanaosema kuwa wewe umempenda kibenteni. Kwa hiyo leo nataka ufunguke hao wanaosema ili wajue.
Mimi labda nikujibu, Saidi sio kibenteni. Saidi ana kazi yake, ana maisha yake. Kibenteni nafikiri ni yule mtu ambaye anaongwa. Yeye haongwi, ana kazi yake, kwa hiyo yeye sio kibenteni.
Watazamaji, mmemsikia Lungi kuwa kibenteni, hata mimi ninavyojua kuwa mwanaume ambaye anabweteka, hajishughulishi. Sasa huyu shemeji yetu anajishughulisha. Okay, naomba Lungi aniambie kuwa amemwandalia nini, na kwa sababu zawadi lazima apeane wote zawadi leo.
Nimemwandalia kisi.
Wow, kamwandalia kiss. Naomba kidogo umkiss hapa hapa watu waone. Kiss. Wow. Okay, watazamaji. Okay, nataka niwaoneshe waje wengine waalikwa wote waliopendeza, wadada, nataka muone. Kuna dada mmoja mzuri, huyo dada anaokuja sasa hivi ni huyu, ni mpambaji wetu wa hii party. Pia anafanya mambo ya catering, anapika chakula kitamu sana sana, anaitwa Doris. Doris, mambo vipi?
Poa, ni aje?
Poa, mzima?
Mzima kabisa.
Wow, Doris umependeza, amevaa red color. Oh, wow, pendeza.
Thank you.
Niambie, unaonaje leo birthday?
Unajua unapomzungumzia Rungi Mauranga unaongelea habari nyingine mjini. So mimi nashukuru kwa sababu nimeweza kuwa sehemu ya maandalizi ya hii party, upande wa chakula, vinywaji, decoration, mimi ndio niliyeshiriki. Kwa hiyo najisikia vizuri sana. Kwa kweli mambo ni hivi.
Nahisi leo chakula kitakuwa kitamu sana.
Sana sana.
Hatari na vinywaji kama vyote.
Yaani kama vyote mshindwe nyinyi.
Jamani.
Hatuna kazi mbovu.
Wow, jamani Sheko. Okay, naomba picha kidogo. Oh, jamani, nilikuwa nimesahau kidogo, huyu mtu muhimu sana kwenye mambo ya makeup. Huyu ndio alompendezesha birthday girl wetu leo. Anaitwa Jessica Elasto. Hatari huyu. Naomba mumsikie kwanza na mambo amazing. Mambo poa, mzima?
Poa, habari? Niko poa, sijui wewe.
Jessica, naona leo umempendezesha birthday girl wetu. Sasa Jessica, kuna kitu nataka nikuulize. Kuna watu wanasema kuwa dada yetu Rungi kuwa anatembea na kibenteni. Sasa kama unavyojua wewe kibenteni, tunajua wanaume wanaobweteka. Sasa nataka leo ufunguke uambie kuwa huyu Saidi yuko vipi?
Kwanza mimi nataka kusema mapenzi kama mapenzi inategemea watu wamependana vipi. Kwa sababu age is just a number. Si unajua kikubwa masikilizano, kupendana, haijalishi kibenteni kama mwanamke, kwa sababu sasa hivi wanawake wanapambana. Natafuta hela ni basi, haina haja nitulie na mtu ambaye nampenda. Maana hata hao wengine unakuta mtu mzima ana pesa lakini hawezi kukupa mapenzi ya dhati. Lakini kama mwanamke kama Rungi mpambanaji, anatafuta hela zake, anashindwa vipi kuwa na kibenteni?
Nashukuru sana, nadhani nimemsikia. Jamani, huyu ndo Jessica Elasto alompodoa birthday girl yetu. Naomba tupige naye picha, tupate picha kidogo Jessica. Huyu ndo mwandazi wa shughuli Sunday. Sunday anapambana hadi shughuli iwe nzuri. Sunday nakuomba. Huyu ndo Sunday. Mkisikia Sunday ndo huyu. Mambo Sunday?
Safi, vipi?
Poa, mzima.
Sema niambie.
Fresh vipi leo birthday unaionaje?
Ah, basi iko vizuri tu, imetulia. Mambo yote safi.
Vyakula, maandalizi, hakuna kitu kitachoharibika leo.
Yote mazuri. Vinywaji vyote vipo. Chakula kizuri. Wote tunakaribisha.
Zawadi gani umemwandalia leo birthday girl?
Nimemchukulia keki.
Oh jamani, Sunday kamchukulia keki. Huu ni urafiki mzuri sana sana. Marafiki anatakiwa wawe hivyo. Okay Sunday, naomba picha. Rudi kidogo na mahojiano na watu wengine. Unakuja watu mbalimbali, umependeza, watu vipi? Yaani hatari leo, amazing. Kwa hiyo naomba break kidogo, baadaye tutarudi.